This life. Without prayer, we become weak believers, and the devil looks for weak people. The devil looks for weak believers, people who are not able to stand on their own. But I want to thank God that we are becoming men of prayer in our generation. All the people who made that transformation in their generation were men of prayer. Daniel, the Bible saying that he was a man of prayer. He prayed 3 times in a day. And the Bible said even when the decree was issued by the king that no one else should pray to any other god but the gods of the Babylonian or the gods of the kingdom, the Bible said still Daniel could open his window 3 times in a day and face Jerusalem from Babylon. And face Jerusalem from Babylon. For the Bible saying that when Solomon built the temple in Jerusalem, he said that whomsoever shall pray towards this place, may you God hear his prayer. And so Daniel, right from Babylon, he could look towards Jerusalem and they prayed to God. And the Bible saying in Daniel chapter number 9 that Daniel prayed when he read about this, what Jeremiah and he said. Jeremiah alikuwa amesema that the captivity shall last for 70 years. Daniel was not ready. Oh my God. Daniel was not ready to spend an extra year in Babylon. Oh God, help us today and help us this month as I download what is in your mind to your people. In the mighty name of Jesus Christ, may this one reach out to those that hear me today. In the name of Jesus Christ. My brothers and sisters, as you listen to me today, Daniel was not ready to spend another year in captivity. Daniel knew that the scripture had said in Jeremiah that this season is going to last for 70 years. He had read from the book of Jeremiah, from the scrolls of Jeremiah, and he saw that the captivity was supposed to last for 70 years. And so when Daniel knew it was time for the season to change, the Bible said he prayed concerning the season. He prayed concerning the season. Ni vizuri nikuambie mpendwa, majira inaweza kufika, lakini lazima majira iachiliwe kwa maombi. Your season can come, my sister. But let me here tell you, the spiritual realms understand the language only of prayer. The spiritual realms only understand the language of prayer. And so a time can come, but unless we do something about it, a season can come and it pass. Oh my God. And one of the things I want to be speaking this month is the tactics of the devil. The Bible saying that we should not be ignorant of the schemes of the enemy. Nilikufunza last month ya kwamba kitu kimoja ambacho shetani hupenda kutumia ni kutuachanisha na Mungu. Once you are separated from God, you become very weak that you cannot help yourself. And one of the things or the tricks that the devil uses to separate us from God is the spirit of delay. We will be looking this month at the things that the devil uses so that he can keep us in captivity. But I decree and declare, in the month of July, in the month of June, somebody is receiving their freedom in the mighty name of Jesus. Tuliomba last month that the demonic patterns in our lives be broken. And I am praying as we cross over and we begin a new month, may you walk in your freedom in Jesus' name. I say, may you walk in your freedom in Jesus' name. We prayed that wicked chains of the enemy, wicked patterns ambazo zimetufuata. I have taught this especially last week in our prayer and fasting week about the patterns of the enemy that follow us, the patterns from our families, the patterns from where we were born from. And I have said, my brother and sister, kuokoka hakukuondoi kwenu. You must do something after you are born again. After you have known God, you have got to do something about your roots. You have got to do something about where you came from.
Otherwise, you can be saved and you can walk around saying you know God, but you are still under the bondage of the chains that held your fathers back. But I want to thank God today in the name of Jesus. By the grace of God, we are breaking those wicked patterns, and we have done it last week in prayer. So what next after breaking the patterns? What follows after breaking wicked patterns is walking in freedom. And this month, I will be telling you where to watch. I will be teaching you on the signs to watch. Is my freedom here or it is not here? I pray for somebody in the name of Jesus. Whatever causes you not to walk in the freedom of the spirit, the freedom of your mind, the freedom of your body, I pray in the name of Jesus, whatever hinders you from walking in your freedom and liberty, may it be destroyed in the name of Jesus Christ. Kwa sababu baada ya kuvunjavunja patterns za kishetani, we must see your freedom. I say we must see your freedom. Ya kwamba kile shetani alisema hakitafanyika, we must see your freedom. So what are we doing this month? We are looking for those little foxes that even if the freedom and the patterns have been cut and we have disconnected ourselves, kuna vitu ambazo huendelea kutuzuia. Sijui kama umewahi kufunga kuku kwa muda mrefu, akafungwa, akakaa amefungwa kwa muda mrefu. Kuna wakati ambao hata ukimfungua yule kuku unaona tu amelala tu hapo, yaani mawazo yake haijamwambia amefunguliwa, bado unaona amedelay, because one of the demonic spirit that Satan will use so that we don't move after the patterns have been moved and broken is the spirit of delay. And that is where I want us to begin today. We shall be dealing with things today that wants to show us that we are not free. Oh, my Father, my God, there are things and systems and the tricks that the devil uses that when we have been broken and the patterns have been broken, we are still not moving anywhere. Why? There are tricks the devil uses to tell us you are not yet free. You cannot yet move. You cannot yet go forward. You cannot yet get married. You cannot yet prosper in business. You cannot yet go away. I pray in the name of Jesus, may every scheme of the devil be exposed in the month of June. And I pray in the name of Jesus, every wicked scheme of the enemy, may it be exposed this month in the mighty name of Jesus Christ. And this is my prayer for you. Shetani asiendelee kukuweka mahali ambapo pattern na mipango ya shetani juu ya maisha yako ilivunjwa. One of the tricks of the enemy is the trick of delay. And I want us to briefly deal with this today. I just wanted to give you where we are heading to this month so that you can be on watch. Ili ukae ukiwa macho. Mwezi huu ni wa kukaa ukiwa macho. Oh my Father, my God, ya kwamba chochote Mungu alisema, chochote ambacho Mungu amenitendea, I shall enjoy it in the name of the Lord. Kuna watu wengi ambao Mungu huvunja vunja pattern ambazo shetani aliweka, but they do not get into the place of enjoying their freedom. It is my prayer this month, in the mighty name of Jesus, by the anointing and the grace of God upon my life, I hold your hand and put you in your place of freedom, and may you enjoy your freedom in the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, my God, roho ya utasa inaweza kuwa imevunjika na ukaondolewa katika pattern ya utasa, lakini bado shetani atumie trick ya kukuambia it is not a time for you to bear, it is not a time for you to bring forth. I pray for you, may every little fox be caught in the name of the Lord. I want to speak to you about the spirit of delay.
My God and my God and my God. And what this demonic spirit can do kwa mtu ambaye ingawaje ameondolewa Misri, bado anakufia jangwani. Shaya, ingawaje ameondolewa Misri, bado afiki Canaan kuenjoy the benefits of freedom. I pray today in the name of Jesus, may you enjoy the benefits of your freedom in the mighty name of Jesus Christ. My sister, kama umeokoka na kumjua Mungu, may you enjoy the benefits of your freedom in the name of Jesus. Watu wasiwahi kuuliza yuko wapi Mungu unayemtumikia. Watu wasiwahi kuuliza yuko wapi Mungu unayemtumikia. Mungu alizungumzia Abraham ya kwamba Abraham, I'm going to bless you. Ya kwamba Abraham, I will bless you and you shall be a father of nations. Get out of your land, Genesis chapter 12. And Abraham, leave your people. Abraham, I'm going to bless you. Abraham, I'm taking you to a place that you shall be blessed, and the nations will be blessed because of you, Abraham. And the Bible saying that Abraham began a journey. Mtoto aliyemngojea, ingawaje ameambiwa atazaa, ingawaje ameambiwa atapata mtoto, miaka ilianza kusonga brother, miaka ilianza kusonga, ikafika miaka 10 after the promise. Oh my God, ikafika miaka 10 after the promise, ikafika miaka 10 after the promise. Bishop, mimi nilisikia sauti ya Mungu. How long has it taken from then? Askofu, Mungu alinizungumzia. How long has it taken for it to be fulfilled? Abraham, 10 years are over. Sarah anakuja anamwambia Abraham, I know that you are a man of God. I know that you are a man of God. I surely know that you hear from God. But I want to tell you, Abraham, on this one matter now, I want to help you. I want to help you. Hear me, my brother, my sister. One of the tricks of the devil is the trick of delay that will cause you to interfere with the plans of God over your life. You want to help God. You reach a point where you feel, God, I want to help you now. I have seen people who are walking with God, but when delay struck, they saying we can help God to do what he is doing. That is why people today quote a scripture that is not in the Bible, that God helps those who help themselves. And it comes out of delay. When somebody keeps on waiting and waiting, anafika mahali anaona hapana, hapa Mungu ni kama nilisikia, lakini wacha nikusaidie. I pray for somebody today in the name of Jesus. What God is saying, he will do after the patterns of the devil are broken. I decree and declare it shall not be delayed. I say in the name of Jesus, it shall not be delayed. I say in the name of Jesus, it shall not be delayed. In the name of Jesus Christ. Sarah anamwambia Ibrahim, I know God spoke, but I can assist in this matter, Abraham. I know you heard from God, but I can help somehow. And the Bible said Sarah took her maid servant and then gave her to Abraham. And the Bible said that they lay together and Ishmael was born. Ishmael was born. The spirit of delay is a spirit that will cause Ishmael to be born. The spirit of delay is a spirit that the devil uses, that even if the spirit, even if the promise is there, still Ishmael Is born. That even if the promise is there, still Ishmael is born. That even if the promise is there, still Ishmael is born. I'm speaking to people today who are waiting on God, but along the way, Ishmael is born. And somebody saying, Bishop, I have waited for too long. Let me look for something. Hear me and hear me. Immediately Ishmael is born. That is when Sarah conceives. Nisikie mpendwa, jichunge na Ishmaeli, kwa sababu wakati Ishmaeli anazaliwa ndio Sara hupata mimba. Ninasema baada ya Ishmaeli kuzaliwa ndio Sara hupata mimba. I pray for somebody today that you shall not interfere with the plan of God over your life. And one of the things that we must fight before our strength is gone, before we have waited for too long, we must fight the spirit of delay. Before we have stayed for too long, until we give up, we must fight the spirit of delay in the mighty name of Jesus. If Sarah conceived on the first year after the promise, Ishmael could not have been born. If Sarah conceived on the second year after the promise, Ishmael could not have been born. What has brought forth Ishmael is delay, is waiting for too long. I pray for somebody today that has received the promise of God. I pray for you, my brother, for you that the patterns of the darkness have been broken from your life. I pray for you in the name of Jesus. Whatever you are supposed to become after being delivered from the demonic patterns of your life and the demonic patterns of your family, I pray in the name of Jesus. Whatever you are supposed to become, whatever you are supposed to have, I pray in the name of Jesus, it shall not delay in the mighty name of Jesus. I said it shall not delay in the mighty name of Jesus. If Sarah conceived on the fourth year, Ishmael could not have been born. I'm praying for somebody today that it is taking too long for what God promised to happen, for it is taking too long for what God is promised to do. It is my prayer this week. It is my prayer this week that what God is saying shall happen and shall happen faster in the mighty name of Jesus. I pray in the name of Jesus that what God saying will happen and will happen with speed in the mighty name of Jesus Christ. Lift your voice where you are if you can and declare no more delay in the mighty name of Jesus. No more delay in the mighty name of Jesus. I declare to Nanyuki, no more delay. I declare to Laikipia, no more delay. The season of revival is here. No more delay in the name of Jesus Christ our God. If it never took too long, Ishmael could not have been born. It is very unfortunate that so many people wamezaa Ishmael, na baada ya Ishmael kuzaliwa, that is when Sarah conceives. Oh my Father, my God, kuna mtu nataka usikie sauti ya Mungu leo. Mungu amekutoa katika demonic Patterns, but you must be very careful that you shall not bear Ishmael, kwa sababu kuna mtu ananiambia, "Askofu, mimi sikuwahi kuajiriwa." Be careful, my brother, my sister. Barua zinaweza kuja tano mara moja, lakini moja ni ya Ishmael. Oh my Father, my God, kuna dada uliniandikia barua ukaniambia, "Askofu, mimi nimekaa sijaolewa." These patterns are broken, my sister, but you must be very careful, kwa sababu wanaweza kuja watatu mara moja, lakini mmoja wao ni Ishmael. Be very careful, my sister. Be very careful, my brother. Unaweza kumeniambia, "Askofu, nimekaa nikitafuta nani nitaoa." Be very careful, my brother. Wanaweza kuja wadada watano ambao mbeleni hata wakukusalimia, lakini leo wanakusalimia. Be very careful, because one of them, it could be an Ishmael. I pray for you. Njia ya biashara inaweza kufunguka na uonyeshwe nyumba tatu za biashara mara moja. Be very careful, my brother, ya kwamba nyumba moja inaweza kuwa ni Ishmael. I pray for you. May your eyes be open, my sister, that when Ishmael comes around, you shall know this is not God. You shall know this is not God. I pray for you today in the mighty name of Jesus that you shall not interfere with the program and the plan of God. How shall we do this? It is by prayer. Umwambie Bwana, that which you promised me, it shall not delay. It shall not take long. In the mighty name of Jesus, it shall not delay. It shall not take long. In the mighty name of Jesus. My Father and my God, let your will be done today. The Bible saying in Exodus chapter number 32, and the people saw Mungu ameenda kuongea na Musa mlimani na amekaa kule siku 40. And the Bible saying watu wakakaa wakangoja Musa, Musa hakuji, wakakaa wakasubiri Musa, lakini Musa hashuki. Siku 40 zikiisha, wakaambia Haruni, "Haruni, hatujui nini ilifanyikia Musa mlima." Oh my Father, my God, kama Musa angelishuka siku ya 10, watu hawa wangeabudu sanamu. Oh my God, kuna mtu naombea leo, Mungu atembee kabla haujajiuzuru, kabla haujakata tamaa, kabla Ishmaeli hajazaliwa. Oh my Father, my God, naomba Isaka azaliwe kabla Ishmael, in the mighty name of Jesus. Asema hatujui nini imefanyikia Musa kule mlimani. Wewe Haruni, tutengenezee miungu hapa na tutaiabudu. Pendwa, nataka nikuambie, one of the tricks the devil can use to cause you to give up on God, even if God has a plan for you, even when God is thinking good about you, even when God is thinking good about you, what the devil can do is to cause delay in your life. And I pray in the name of Jesus Christ, no delay, no interference with the plan of God. Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba uzao wako Abraham utakuwa mateka, watakaa katika umateka kwa miaka 400, watakaa katika umateka. And maandiko inasema waliendelea kukaa, mpendwa, waliendelea kukaa, miaka 100 ikaisha, miaka 300 ikaisha, watu kule wakajiuzuru. Tunajua ya kwamba watu wale walikaa Misri sio miaka 400 tu, lakini iligonga miaka 430.
30, yani waliongezewa 30 years juu ya kile Mungu alikuwa amewapangia. Waliongezewa 30 years above ya ile Mungu alikuwa amewapangia, yani kile Mungu amesema, wakaongeza miaka ingine 30 years. The Bible said, wakati Mungu alitembelea Musa jangwani, alimwambia Musa, Musa, nimesikia kilio cha wanangu kule Misri, nimeona mateso yao walioteswa nayo. This is Exodus 3, ya kwamba Moses, Moses, nimesikia kilio chao. Kumaanisha mpendwa, ingawaje Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba watakaa miaka 400, ilibidi waliitie jina la Mungu, ilibidi wamwambie Bwana, you said we shall get out of this place. Hawakujua siri hiyo, ikiwa ni miaka 350 imeisha. Hawakujua siri hiyo, ikiwa ni miaka 399 imeisha. Oh my God, walikuja kuitana baadaye wakiwa washachelewa. Na ndiyo maana nimeanza kukuambia mpendwa, in Daniel chapter 9, Danieli aliposoma maandiko akaona nilistahili kukaa hapa 70 years. Kumbuka Danieli alikuwa mmoja wa wale walichukuliwa na Nebukadneza wakaenda Babylon. In other words, Danieli survived through the 70 years in captivity. Alikuondoka kule akachukuliwa akiwa mateka, and he survived through the 70 years. Oh my God, my God. Wengi walikufa in the midst of the 70 years. Wengi waliangamia in the midst of the 70 years. Lakini Danieli survived through the 70 years. Na sio Danieli peke yake, kulikuwa na wengine ambao walisurvive through the 70 years of captivity. Ukisoma kitabu cha Ezra utaona waliporudi nyumbani na Mungu akawaagiza waanze kujenga hekalu tena. Maandiko inasema wale waliokuwa wameona lile hekalu la kwanza, wale wazee waliokuwa wameona lile hekalu la kwanza, walipoona msingi umewekwa tena wa kujenga hekalu lingine, maandiko inasema walilia, walipiga nduru. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaona haiwezekani kuwahi kujenga tena hekalu kama lile ambalo lilibomolewa. Kumbuka, the center of every Jew, the center of every Jew is the temple, ni katika hekalu lililo kwenye mlima Moriah. Leo tunaita Jerusalem. Oh my Father, mpaka leo Wayahudi huenda pale. Lile jengo lilikuja baadaye na likabomolewa tena baada ya kujengwa na Ezra na Zerubabel, likakuja likabomolewa, likajengwa kwa usaidizi wa Herode. Na maandiko inasema in 70 AD, oh my God, Mfalme Nero alishuka Jerusalem akabomoa lile hekalu tena, na leo kilichobaki pale ni ukuta moja wa lile hekalu ambao mpaka leo Wayahudi wanaenda pale, kunaitwa the Western Wall. Sisi huku tunaita the Wailing Wall, lakini kule wanaita the Western Wall, ukuta uliobaki ambao mpaka leo wanaenda kulilia mahali pale. Nisikie mpendo msikilizaji, Yesu yu karibu kurudi. Mambo inayoendelea Middle East, Wayahudi wako na imani ya kwamba mahali pale hekalu lao lilikuwa, siku moja wataabudu pale tena, na mpaka leo wanaenda pale kwenye ukuta, maana kulichukuliwa na watu wengine. Mpaka leo wanaenda pale wakisema siku moja hekalu la Mungu litasimama mahali hapa. Pendo, nataka nikuambiaje, roho ya delay, roho ya delay inaweza sababisha mtu ambaye ana destiny kubwa akashindwa kuifikia.
Maandiko inasema in the book of Matthew chapter number 25, wandanda 10 wameitwa kwenye harusi, na wakasema zote tumeitwa kwenye harusi. Na maandiko inasema wote wakabeba taa zao. Oh my God. Waende wakangojee bwana harusi. Oh, maandiko inasema walikaa wakakaa. Wakakaa wakakaa. But when the bride took long to come, when the bride took long to come, I pray for somebody today that your bride will not take long to come. I pray that your breakthrough will not take long to come. I pray that your favor will not take long to come. I pray that your breakthroughs in life will not take long to come. The Bible saying, when the bride took long to come, they all went to sleep. They all went to sleep. Walialikwa kwenye harusi. I believe you are getting where we are coming from. The patterns have been broken. Roho ya kutoitwa kwa harusi ilikuwa ishavunjika. Patterns za kutoitwa kwa harusi zilikuwa zishavunjika. Na ni wakati wa kwenda kukutana na bwana harusi. But the Bible said between the invitation and the meeting the bride, there was a long time. Between the invitation to the wedding na kukutana na bwana harusi, there was a long time. I pray for somebody listening to me today. Let every long time be shortened in the mighty name of Jesus. Maandiko inasema hata katika siku za mwisho ya kwamba kama hizi siku hazikufupishwa, hakuna mmoja angeokolewa. Oh my God, in the days of tribulation, a day that is coming ahead of us, maandiko inasema kama hizo siku hazikufupishwa, hakuna mtu angelimuona Mungu. Mimi nasema kwa jina la Yesu, kama siku za dhiki kuu zinaweza kufupishwa, hata siku yako ya kupata upenyo kwa maisha zinaweza kufupishwa. Hata siku za kungoja harusi yako zinaweza kufupishwa. Hata siku za kufungua biashara zinaweza kufupishwa. Hata siku za kuinuliwa zinaweza kufupishwa. I pray for somebody today. Hata siku za upenyo wa kifedha zinaweza kufupishwa. Afupishaye siku za dhiki kuu, afupishe siku zako za mateso na za kungoja in the mighty name of Jesus. I will not wait forever. In the mighty name of Jesus Christ, I declare to you, my brother, my sister, you will not wait forever. Daniel akasema ya kwamba mimi ninajua Mungu alisema ya kwamba kukaa kwetu hapa ni miaka 70 na imeisha. Ni miaka 70 na imeisha. Nisikie mpendwa, wakati miaka 70 iliisha, ndio kuliambiwa kusiombwe Mungu mwingine ila miungu ya Babiloni. Oh my Father, my God, wakati siku zimeisha za kuondoka, ndio barua imeandikwa ya kwamba hapa kusiombwe Mungu mwingine. My Father, my God, wakati wako umefika wa kuondoka, ndio mambo mengine hutokea ya kukuambia huwezi kuenda. I'm talking to people in the house of God ambao unanisikiliza mahali ulipo siku ya leo. When time has come, you must be very careful, kwa sababu Wengine wakati wanastahili kuomba ili wapewe hekima na maarifa, ndio shetani anamwaga usingizi kwa macho yao. I pray for you today in the name of Jesus. You shall not be confused. You shall not be stopped. Kila hatua unayostahili kuchukua ili kwamba kile Mungu aliahidi kifanyike, I pray for you in the name of the Lord. You shall take the necessary step. Daniel alijua, I need to pray for what God has sent to come to pass. I need to pray. Wengine wenu you need to write that application again. Wengine wenu you need to attend that interview again on time. Wengine wenu you need to be in the right place. Wengine wenu you need to meet the right people. I pray in the name of Jesus. Kila hatua unayostahili kuchukua mwezi wa June, I pray that you shall take that step in the mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu naombea siku ya leo that every step you're supposed to take, you shall take it in the name of Jesus Christ. Kila hatua unastahili kuchukua ili mapenzi ya Mungu itimie katika maisha yako, I pray that you shall take it in the name of the Lord. You shall not deviate from the ways of God, lakini utajua hii ndiyo njia ya kufuata na kuombea kwa jina la Yesu, kulingana na nabii Isaya akasema, utaisikia sauti nyuma yako ikikuambia hii ndiyo njia na ukaifuate. Ninakuombea mpendwa msikilizaji wangu, ya kwamba utasikia sauti ya Mungu ikuambiayo hii ndiyo njia ukaifuate. Mungu alimwambia Joshua, ile njia naenda kuwapitishia hamujawahi kuipita tena. Joshua chapter 3, hamjawahi kupita hii njia tena Joshua. Kwa hivyo ambia wana wa Israeli wakae macho yao imeangalia sanduku la agano, kwa sababu hii njia mnayoienda hamujawahi kuienda tena. Kuna mtu naombea siku ya leo, hii njia Mungu anakupeleka ambayo haujawahi kuienda tena. May you not miss the way. May you not miss the path of God. May you not miss the direction of God. May you not miss the way God is leading you. In the mighty name of Jesus Christ, Son of God. May you not miss the way. In the name of Jesus Christ, Son of the living God. Ninakuombea mpendwa msikilizaji wangu, ya kwamba njia Mungu amekuongoza, there shall not be delay in your life. I pray for you, may you be on time. I pray for you again, may you be on time. I pray for you again, may you be on time. Danda, may you be on time. May you be in the right position at the right place, doing what you are supposed to be doing in the mighty name of Jesus Christ. Do not turn away from God. Do not backslide. Wengine Mungu alisema wakute kanisani, but look at the way the world is pulling you out of the church. Look at the way the world is pulling you out of the house of God. Wengine wenu Mungu aliwaambia ni wakute kwa kwaya, but look at the way the devil is pulling you out. Mungu alimwambia Elijah, kaa pale kwenye kile kisima, maana utakunywa maji ya kisima na utaletewa nyama mahali pale. Elijah, usiondoke pale. Na mtu naombea siku ya leo, wale wandanda walipochelewa, na maandiko inasema the bridegroom came in the midst of the night, wakaamka wengine wakakuta taa zao hazina mafuta. And the Bible said wakaomba kutoka kwa waliokuwa nayo, wale wakawaambia, yetu haiwezi kututosha na iwatoshe, endeni mkanunue yenu. Walipotoka nje ya nyumba, walipotoka nje ya nyumba, walipotoka nje ya nyumba, mlango ukafungwa, na wakiwa kule nje, the bridegroom came. I wish wangekaa hata bila mafuta, waseme sisi tutakaa huku ndani, hata kama zetu haziwaki tutatumia hizo zenu, wacha tukae huku ndani.
I wish wale wadada watano wangesema sisi hatutoki. Kwanza nyinyi mko nazo hizo tano zinatutosha, tutashare double double, sisi tutasimama hapa, lakini kwa hii mlango hatutoki. Kuna mtu naombea siku ya leo, dada yangu, hata kama unasikia ni kana kwamba taa yako inazima, hata kama unasikia kama hauna mafuta, usitoke kwa nyumba ya Mungu, usitoke kwa neno la Mungu. I pray for you in the name of Jesus, ya kwamba hata kama unasikia mimi bishop sina mafuta, kwa mafuta Mungu ametia juu ya maisha yangu, ninakuombea kaa ndani ya nyumba in the mighty name of Jesus.